Wilaya ya kipolisi ya Mabwepande na kwa jumla serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaendelea kutupa fursa ya kuihubiri Injili. Haleluya! Na watumishi wa Mungu ambao wameungana pamoja nasi, waimbaji kutoka makanisa tofauti na wachungaji EAGT, FPCT ambao leo wameungana nasi PentekosteMotomotoChurch katika kuliinua jina hili la Bwana. Na kipekee kabisa nimshukuru kuhani mkuu wa PMC ambaye yuko nasi jioni hii ya leo. Oh, haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Ni siku nyingine ya muujiza, ni siku nyingine ya kufanya vita, ni siku nyingine ya kutoka kuzimu. Chini ya bahari tutakwenda, chini ya ardhi tutachimba, kwa malikia wa mbinguni, yeye anayewapa uchawi uchawi, anayewapa uganga waganga. Tutakwenda na kufanya vita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukisikia sauti hii, sogea upokee muujiza wako. Ni lala salama, tunalala namajini, ni lala salama, tunalala na wachawi, ni lala salama na wote walioachilia, waliofanyika madhabahu na njia ya mateso katika maisha ya watoto walioitwa na Mungu aliye hai kwa majina yao, na wewe ni mmoja wao. Jitayarisha, haleluya, kuwekwa huru, maana Roho ya Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubiri habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuwaweka huru waliosetwa. Oh, haleluya, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya! Mungu alipoiumba dunia hakuumba kifo, hakuumba huzuni, wala Adamu hakudaiwa deni lolote. Hakujificha kwa sababu alidaiwa fedha na nyumba yake, lakini alidaiwa uhai, alidaiwa uzima, maana alikufa. Hakika mtenda dhambi amekufa, hata kama anaishi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Bwana mmoja, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu aliyekuja duniani kumkomboa mwanadamu. Oh, haleluya! Alilipa deni msalabani, alilipa deni msalabani, naye ametuahidi uzima wa milele. Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Ni wale tu wanaoliamini jina lake, wale tu waliokombolewa na damu ya mwana kondoo ndio watakao irithi nchi, Yerusalemu mpya, mbingu mpya. Oh, haleluya!
Amen.
Wafuga majini hawaendi mbinguni. Hakuna mbingu ya walevi, hakuna mbingu ya wavuta sigara, hakuna mbingu yanaosema uongo, hakuna mbingu ya wachawi. Yehova mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi wa ulimwengu, ameahidi uzima, amekuahidi uzima wewe uliyempokea Yesu na kuishi katika utakatifu, ya kwamba hata ukifa utaishi milele na milele, maana yeye anaishi, aliyekuwako na atakayekuwako milele iliyopita na milele ijayo. Jioni ya leo ninasema na wewe kwa habari ya kurudi Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi wewe ni Buddha, haijalishi ni Mkristo, haijalishi unaamini katika Bahai, haijalishi wewe ni Muislamu, it doesn't matter whether you are Hindu or you speak Chinese. Siku moja atakuja. Haleluya! Mataifa yote ya ulimwengu, kila kabila, kila goti linapigwa na kila jicho la mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke litamuona. Amina, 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 amina. Yesu Kristo, kama sarafu hii ambayo ni fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shilingi 100, Kwa upande mmoja ina chapa ya mtu aliyepata neema na tunamwita baba wa taifa. Haleluya.
Amen.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa upande mwingine ina chapa ya impala, swala mkubwa. Kwa hivi ukiangalia upande huu unaona impala, ukiangalia upande mwingine unamuona Julius Kambarage Nyerere. Ndivyo alivyo Yesu Kristo. Kwa sura moja unamuona ni Mwokozi, ni Mwokozi, ni Mwokozi, na kwa sura nyingine unamuona ni hakimu, muhukumu, muhukumu. Oh, haleluya! Hata sasa ni Mwokozi, hata sasa ni Mwokozi. Sura yake ni ya upendo, lakini nataka niseme na wewe ya kwamba inakuja siku wakati jua litakapotiwa giza, wakati nyota hazitaweza kukaa juu, nchi itakapokimbia, bahari zitakapokimbia, hazitaweza kusimama mbele yake. Yesu anarudi, sema Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Oh, haleluya!
Amen.
Jiweke tayari. Leo hii utapokea muujiza wako, uvimbe wako utapona, kansa yako itaondolewa kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu za kipepo zitavunjwa, utawekwa huru leo. Lakini sikiliza nikwambie, muujiza huo hautakupeleka mbinguni. Utunze utakatifu. He is coming soon and very soon. Anarudi Yehova, anarudi mwana wa Mungu. Maandiko yanasema, Biblia inaamini, Bahai wanaamini, Korani inasema, vitabu vyote vinasema ya kwamba ni Yesu. Oh, haleluya!
Amen. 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 Amen.
Mathayo sura ya 24. Fungua pamoja nami. Jiandae kupokea muujiza wako siku ya mwisho. Yale yasiyowezekana kwa Bwana, nani atayaweza? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, hakuna lisilowezekana kwake. Atafanya hivyo ili uamini ya kwamba neno lake li hai na kila ambacho Biblia inasema hakika kinatokea. Maana wapo mitume wengi na manabii wengi, wapo watu wengi wanaoaminiwa, watu wameweka imani kwao, lakini wanayosema hayatimii na hayatakuwa. Nami nataka ujiandae baada ya mema utakayoyapata leo, baada ya ugonjwa wako kupona leo, baada ya majini kutoka katika biashara yako, baada ya roho ya chuma ulete kuyeyushwa na damu ya Yesu. Jioni ya leo umfikirie yeye anayerudi, na muda umebaki mchache. Wanafunzi wake 12 na wanafunzi wake wote, mitume wale 12 na wanafunzi wake, siku moja walimuuliza Yesu wakasema, tulisoma katika kitabu cha nabii Isaya, tulisoma katika chuo cha Danieli, Danieli aliandika, na sasa tunataka kujua, maana tumethibitisha wewe ndiye uliyeandikwa katika Torati na manabii, ni Mwokozi wa ulimwengu, ni mfalme wa falme, na wewe ndiye yule ajayo. Haleluya! Tuambie ni lini utakuja? Neno la Mungu linasema Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kama unataka kuona dalili, dalili zimesha kuwako. Haleluya! Mstari ule wa 29, neno la Mungu linasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku Na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Watanzania wataomboleza, Wajapani wataomboleza, Wakenya wataomboleza, Amerika itaomboleza, Uingereza itaomboleza, mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka peponi, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Mstari wa 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ambayo Nuhu aliingia katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja ataliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Amina, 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 amina. Shout haleluya! Mungu li hai, hili ni neno lako, nami ni mtumwa wako. Lithibitishe Bwana wakati wa kuja kwako, siku ya giza nene, siku ambayo jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga, nyota zitaanguka, mbingu na nchi zitaukimbia uso wako. Umekaribia Yehova. Semezana na watu wako, wasikilizishe sauti yako kwa Roho Mtakatifu, wasipotee. Neema ya wokovu ingari wazi, ingari wazi. Okoa, ponya, ponya, vunja nguvu za giza, waweke huru, wajue wewe ni Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amina.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Yesu atarudi, maana yeye ni ufufuo na uzima. Baba yako alikufa miaka 5 iliyopita, babu yako alikufa miaka 20 iliyopita, na yeye ni mwaminifu, atakuja kuwafufua wafu. Yeye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Yesu atarudi duniani, maana Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele. Yesu atarudi duniani kuthibitisha ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa na kuwekwa Edeni aliwekwa aishi pasipo magonjwa wala laana wala mateso wala shida. Shetani hataishi milele. Yesu atarudi kukomesha utawala wa shetani ambaye neno la Mungu linasema yeye ni Mungu wa dunia hii, yeye ni mkuu wa dunia hii. Atarudi mfalme wa falme, atarudi mfalme wa falme.
Amen.
Julikane ya kwamba yeye ni Bwana mabwana. Oh, haleluya! Yesu atarudi, maana aliahidi yeye aliyefufuka anakwenda kwa Baba kutuandalia makao. Atarudi kutuchukua, atarudi kutuchukua. Oh, haleluya! Maisha ya magonjwa, maisha ya huzuni, maisha ya mateso atakuja kuyakomesha.
Ni heri umpokee Yesu leo, yeye anarudi, yeye anarudi. Niamini na hakika utaishi milele. Roho iliyoumbwa na Bwana inaishi milele, inaishi milele. Tofauti ni kwamba, je, ni milele katika mbingu za mbingu pamoja na Bwana milele, ama katika jehanamu iwakayo moto kwa madini ya kiberiti? Mungu ameweka nyakati saba za mamlaka na utawala wake. Adamu hata Nuhu alipoiangamiza dunia, Nuhu hata Ibrahim, nyakati ya pili. Ibrahim hata Musa, nyakati ya tatu, na nyakati ya nne ni hii baada ya Musa, Yesu Kristo, na watu wengi wakisema ni kipindi cha neema, ndicho tunachoishi leo, na vimebaki vipindi vitatu ama nyakati tatu. Oh, haleluya! Wakati unaokuja ni wakati wa dhiki kuu, miaka 7 ya mateso, miaka 7 ya shida, miaka 7 ambapo dunia itatawaliwa na mpinga Kristo, yeye ambaye atakuwa Kaisari wa mwisho wa Rumi. Maandiko yananena, haleluya. Na baada ya miaka